Gazeti maarufu la Niger Entertainment Catalyst, ambapo nafikiri kulikuwa na rumors tofauti tofauti zilizomhusisha rapa mkubwa sana kutokea Marekani ambaye ni Drake pamoja pia na huyu mwanamuziki kutokea nchini Nigeria 234 ambaye ni Burna Boy Grammy. Of course unaambia bwana, kinachoendelea kwa hivi sasa, kumekuwa na wimbi kubwa la wasanii kutokea nchini Nigeria kuwavimbia wasanii kutokea Marekani. Yani kadiri siku zinavyozidi kwenda, unaambiwa wa kwanza anakuwa wa mwisho na wa mwisho anakuwa wa kwanza. Yani ilizoeleka kwamba wasanii kutokea Marekani walikuwa wakiwavimbia sana wasanii kutokea nchini Nigeria na haswa wasanii kutokea barani Afrika, lakini sasa hivi bwana imekuwa ni tofauti. Yani wasanii kutokea Marekani wanawashobokea wasanii wengi sana kutokea nchini Nigeria, kwa sababu naambiwa sasa hivi mziki ambao uko worldwide basi unatokea nchini Nigeria. Yani hili halina kipingamizi, nielewe tu vizuri na nielewe kwa umakini. Yani mpaka imefikia hatua kwamba Burna Boy Grammy anamvimbia Drake na kumzungusha zungusha kuhusu issue ya collaboration, kwa sababu tayari wana ahadi ya kufanya collab and soon as possible. Unategemea endapo kama labda wakayaweka sawa, kwa sababu baada ya Drake kuona kwamba labda Burna Boy Grammy anamzungusha na kumletea pia uswahili uswahili, basi alichokifanya ni kuweza kutuma zile diss track, lakini pia kwa watu wake wa karibu, lakini pia na kwa wale washikaji zake ambao walionekana kabisa kumfikishia ujumbe Burna Boy Grammy, tena kwa njia ya matusi. Yani Drake alimind kinoma noma na aliona kwamba ni kama ushamba unaoendelea, lakini wanajisahau kwamba wao ndo walioanza. Yani kundi kubwa la wasanii wa Marekani walivimba sana na haswa walikuwa hawataki kufanya kazi na wasanii wanaotokea katika bara la Afrika. Lakini cha ajabu, baada ya mziki wa Nigeria kupanda chati na kuonekana kuwa sasa ndo mziki ambao unasikilizwa sana ulimwenguni, basi sasa hivi tunaona wimbi kubwa la wasanii mbalimbali wakiwashobokea wasanii kutokea Nigeria, na ndio maana pia Wizkid Ayo alishawahi kukutwa na tuhuma hizo za kuwavimbia wasanii kutokea Marekani wakina Davido Adeleke, lakini kidogo pia kwa Burna Boy Grammy naye pia ameingia kwenye tuhuma hizo, na sishangai na sitaki kuwalaumu wasanii kutokea Nigeria kwa sababu ninajua kabisa kwamba pia na wao walituvimbia sana na walitamba sana kipindi ambacho mziki ulikuwa uko Marekani, lakini kwa hivi sasa mziki hauko Marekani. Yani huu ni ukweli tu ambao haufichiki. Mziki kwa sasa ambao uko worldwide na upo kwenye soko ni mziki kutokea Nigeria, na ukiacha pia Nigeria sasa hivi unahamia South Africa. So hivi sasa tunawakilishwa vyema na mziki wa Nigeria pamoja pia na mziki wa South Africa ambao ni Amapiano. So cha msingi sasa, drop comment zako, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.